Mimi karibu jioni yangu na Saleh Ali Jembe tupige na historia tuone namna ambavyo ameona usajili, lakini pia national team tumeanza vizuri mashindano ya CHAN muda mrefu Jembe hajaunguruma. Leo tumekutana naye hapa. Jembe, kwema?
Kwema kabisa.
Kama kawaida.
Alhamdulillah.
Naona umejipa likizo ama majukumu yalikuwa mengi?
Majukumu ya kifamilia yalikuwa mengi. Ukichanganya na majukumu ya maisha, basi ndio hivyo nikawa nimepotea mjini. Yeah.
Sajili zimefanyika na timu tumeenda pre-season, watu Jembe yuko kimya, hajatoa maoni yake. Tuanze kwa mabingwa Young Africans. Thank you imetoka kwa Chama, Aucho, Mkude. Licha kuwa waliwasubiri kwa muda mrefu, kioo ilikuwa kubwa, lakini Chama msimu mmoja tu umetosha kucheza Yanga. Mkude misimu miwili imetosha. Aucho misimu minne ya mafanikio Young Africans, safari yake imeisha. Yanga kuacha wachezaji hawa, kwako una nini la kuzungumza?
Mi labda nimzungumzie Aucho. Aucho ni mchezaji ambaye mimi nakumbuka wakati anataka kuja Tanzania, gumzo lake lilionekana kama vile mchezaji fulani hivi hawezi kuwapa msaada Yanga, na watu waliamini kwamba umri ulikuwa umekwenda. Lakini anahusika katika mabadiliko makubwa ya Yanga katika misimu mitatu, minne yote ambayo Yanga wamefanya vizuri. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mkata umeme na muunganisha mwendo wa Yanga kwa kiasi kikubwa, na hata ukiangalia kwenye michuano ya kimataifa Aucho amekuwa ni msaada mkubwa sana. Lakini Mkude na Chama ilikuwa ni kama wachezaji wamekwenda kustaafu tu mimi kwangu. Sijaona faida yao kubwa Yanga, na sijajua kwa nini Yanga waliwachukua. Huenda waliwachukua kutengeneza ile hype na raha labda ya kuzodoana. Sijajua, labda inawezekana wakawa na budget yao ya kuzodoa watu, lakini sijakiona kitu walichokifanya kikubwa kwa Yanga, na hata na wao wanaondoka kwenye memory itabaki kwamba wamebahatika kuvaa jezi mbili za hizi timu zetu kubwa, kwamba Yanga na Simba. Na ukiona sasa hivi impact yao ukizungumzia kwa msimu huu uliopita, mfano kwa Chama, utaona alikuwa ni mchezaji wa kutokea benchi mara nyingi na alicheza mechi nyingi ambazo hazikuwa umuhimu sana. Mkude ilikuwa inaonekana kama ilikuwa kama tayari ameshaondoka, Yanga walikuwa wanasubiri tu mkataba wake uishi. Kwa hiyo hao wameondoka, na kwa Yanga ukiona replacement ya hawa naweza nikasema ni perfect, kwa sababu wamechukua wachezaji wengi ambao umri wao uko chini ya hawa wanaoondoka. Kwa hiyo maana yake ni swala wao kutengeneza ile performance na kuisaidia Yanga, na msaada wao kama watafanya vizuri, maana yake utakuwa ni wa muda mrefu. Umeona kama Chama kutokana na umri wake ni mwaka mmoja na Yanga wameamua kuachana naye. Na utaona kabisa Yanga walimchukua, haikuwa kile ambacho kinatarajiwa kama msaada wa uwanjani, badala yake ni kama nilivyokuambia ni kelele za nje ya uwanja.
Yanga wamemuingiza Mohamed Doumbia, wamemuingiza Balla Conte, lakini pia wamechukua MVP kutokea Ivory Coast ndani ya nyumba. Namba 10 Yanga wamechukua namba 6, lakini pia wamechukua namba 8. Unazungumziaje placement hiyo ya usajili wa Yanga?
Kwa maana ya namba wako sahihi. Kwa swala la performance inabidi tusubiri tuwaone. Unaweza ukawa MVP afu ukaenda sehemu mambo yasiwe mazuri pia. Na kwa Yanga ushindani ni mkubwa, unaweza ukaenda ukamkuta mchezaji ambaye yeye sio MVP, lakini kwa sababu kazoea mazingira ya timu, mazingira ya ligi, ikawa ni vigumu kumtoa kwenye namba yake. Lakini nimejaribu kuwafuatilia wachezaji si kwa ukubwa sana, lakini naona ni wachezaji ambao watakuja kuleta ushindani kuanzia kwenye kikosi cha Yanga na kwenye ligi pia. Nilikuwa najiuliza kuhusiana na namba 9 kwamba ni mchezaji ambaye Yanga walikuwa wanamhitaji kwa wakati huu, lakini naona si vibaya pia kwa sababu wataleta ushindani, kwa maana hata Dube anapokuwepo pale, kwa sababu option zaidi itakuwa ni kwa Dube. Mzize anakuja kama alternative kwa sababu yeye ana nafasi pia kutokea pembeni, lakini baadaye ukimweka ndani kama hawa hawajafanya vizuri bado watakuwa naye pale. Na niliona watu wengi wanasema kwamba Yanga wanajiandaa kuachana na Mzize kwa sababu wanawasajili wale, lakini Mzize anakuwa kama versatile, anakupa nafasi zaidi ya moja. Kwa hiyo unaweza ukabaki naye kwa hao wakija kama itashindikana. Na kwa Dube umemwona imekuwa in and out, si ndio? Safari hii anafanya vizuri, safari hii anapotea. Kwa hiyo mimi naona bado ni kitu kizuri, na nafikiri target ni kwa Yanga kutofanya makosa tena kwenye msimu wa Champions League kama ulivyokuwa umepita msimu uliopita. Kwa haki unajua Yanga wamekuwa wazuri kwenye kelele, lakini msimu uliopita kama wangekuwa na watu wa kuwahoji vizuri, wangekuwa wana mashabiki wametulia wanataka kuwahoji vizuri, msimu uliopita walikuwa wameboronga kwenye michuano ya kimataifa. Hilo wanapaswa walikubali, na wapinzani wao walifanya vizuri sana mpaka wamefikia hatua ya fainali na kufuta yale mambo ya medali sijui na nini, na wameendelea kuonekana ndio vinara zaidi. Unapozungumzia michuano ya kimataifa, Simba inakuwa ndio timu Kubwa na bora zaidi kuliko nyingine zote za Tanzania na Afrika Mashariki. Kwa hiyo inawezekana Yanga pamoja na hizi kelele wanapiga mtaani kuonyesha kwamba ilikuwa mambo ni mazuri na wao ndio wenye mafanikio zaidi hata kimataifa, lakini bado wanakuwa wakikaa chini wanaangalia tufanye nini ambacho kitatuondoa kwenye makosa yaliyotokea kwa msimu uliopita, ambao ni jambo zuri sana kama kuna mtu anaweza kujitathmini na kuangalia wapi alipungukiwa ili aongeze kiwango kitakachomfanya kuwa bora kwa ajili ya msimu ujao.
Balla Conte ndio moja ya story ilikuwa trending sana hapa. Balla Conte. Tukaambiwa Simba mara Yanga, vurugu zikawa nyingi, lakini tumemwona amedondoka Yanga Africans. Ni kweli Simba walikuwa wanamtaka Balla Conte ama mambo yalibadilika?
Yes, kwa kweli ya Conte mimi sijasikia kwamba Simba alikuwa anamtaka au hamtaki, lakini kwenye usajili shida ni nini? Si mnaita nyie nini? Mnaita tetesi. Kwenye tetesi kila mtu anaweza kuwa anamtaka mchezaji yule yule na saa zingine akampata mwingine, au kwenye tetesi anaweza kuwa anamtaka mtu mmoja, watu ikaelezwa kwamba anayemtaka ni watu wote, na wakati mwingine hata wachezaji wenyewe wanatengeneza tetesi. Akiona yeye anatakiwa na Simba, basi anaanza kufanya mpango ionekane Yanga inamtaka ili Simba wachanganyikiwe, watoe fedha nyingi ili kumpata haraka. Kwa hiyo inawezekana haya yote, unajua kwenye kipindi cha usajili huwa kuna triki nyingi sana. Ndio maana kama utafuatilia msimu huu, mimi niliamua kunyamaza kwa sababu niliona kidogo haya mambo nimesha yafanya sana ya tetesi, na wakati mwingine hata sisi waandishi, wewe unatumika hata bila kujua. Saa zingine wewe unajua wewe unafanya kazi yako, kumbe kwenye tetesi mchezaji anakutumia kupata anachokitaka, na kwa maana ya fedha na kila kitu. Kwa hiyo haya mambo mengine yanatokea kipindi cha usajili. Kwa hiyo inawezekana walikuwa wanamtaka au hawataki, lakini end of the day aliyempata, aliyemtaka au aliyempata ndio anastahili, si ndio? Kwa hiyo wao wanachoangalia atawasaidia kiasi gani, kwisha kazi.
Saleh Jembe, tumwangalie Mohamed Hussein Tshabalala ameondoka rasmi ndani ya Simba baada ya kukaa misimu mingi na inasemekana Young Africans wamefanikiwa kumsajili, lakini tunaangalia sasa hivi kwenye timu ya Simba ambayo iko Misri kule, wachezaji wengi kwenye nafasi ile wanakwenda kwa ajili ya majaribio. Yuko beki wa Singida, yuko kuna beki mwingine mpya tumemwona kwenye picha Wanamungu ambaye Mligo amesajiliwa moja kwa moja kama mchezaji wa ndani kwenye position ile. Ni kwamba pengo lile alizibiki au limekuwa kubwa sana?
Nafasi ya Tshabalala kwenye kosi ya Young Africans unaionaje?
Kwani Yanga wameshamtangaza?
Kama atakwenda Young Africans.
Wamemchukua ama Yanga wamekwenda, mtasema Jembe
Kuna video zimeonekana.
Ameenda tu, ameenda Yanga, maanake hana timu ya kwenda nyingine.
Kuna video imeonekana anapiga photoshoot.
Kwa watasema Jembe amesema Tshabalala kaenda kustafia Yanga. Unajua miaka 11 Simba eh? Si jambo dogo kwa sababu mtoto wa miaka 11 anakaribia la saba, si ndio? Si jambo dogo na amecheza muda mrefu. Kagera kacheza misimu mingapi?
Msimu mmoja na miwili, moja na nusu.
Miwili tu.
Kwa hiyo tuseme miwili. Kwa hiyo ukijumlisha maana yake misimu 13 kwenye ligi, baada ya pale anakwenda Yanga.
Miwili.
Mimi nafikiri bado Yanga wanaweza kumpata Mohamed Hussein kwenye msimu mmoja au miwili, kwa sababu raha ya Mohamed Hussein ni mchezaji ambaye kwa mnaofuatilia ni mchezaji ambaye kidogo niseme anajitambua, sio mchezaji ambaye anaweza akakwazwa au kiwango chake kikashushwa na starehe. Ni mchezaji ambaye anaipenda kazi yake na nafikiri anajua do and don'ts za kucheza kama mwanasoka. Kwa hiyo atakuwa na nafasi ya kuisaidia Yanga, mimi naamini, na kwa Yanga itakuwa ni nzuri, lakini hili litakuwa ni majibu ya kama Yanga wamemsajili Mohamed Hussein, ni majibu kwa wale wote waliokuwa na tabia za kichawa. Ukiwaambia Mohamed Hussein ndio beki wa kushoto bora zaidi kuliko wote, wanakataa. Wengine wakasema Boka, wengine wakasema bwana mdogo nani Kibabage, wengine kadha wa kadha, na walikuwa wanakataa. Lakini sasa hivi wameona klabu ambao walikuwa inasema ina fullback bora zaidi akiwemo, maana mimi mjadala wangu na wa ubora wa Tshabalala ulikuja kipindi cha nani, Lomalisa. Nikawaambia kwa anavyocheza nimeona, lakini hawezi kuwa kama Tshabalala. Sasa msimu mmoja baadaye, manake Tshabalala anakuwa anaendelea kushuka, kwa sababu umri pia unapoongezeka unakufanya unakuwa juu on the peak, unaanza kuteremka. Msimu mmoja zaidi Tshabalala akianza kuteremka, wao wamekwenda kumchukua. Kwa hiyo majibu wakati mwingine watu wa mpira wanasahau haraka sana, ni kuwakumbusha kwamba nilichokuwa nakisema kipindi kile, nafikiri labda inawezekana viongozi wao walikielewa, lakini wengine walikuwa wanaona unaposema huyu ni bora kuliko huyu ni kama unashambulia, kwa sababu uwezo wa kufikiri tunatofautiana. Yanga watapata msaada wa Tshabalala msimu mmoja, msimu wa pili kidogo, lakini baada ya hapo kama mwanadamu hata afanye nini lazima atashuka, na namba anayocheza ni namba ya stress.
Ni namba ambayo inakuhusisha sana kwenye kulinda, inakuhusisha sana kwenye kwenda kushambulia, na mara nyingi watu wa pembeni wengi wanakuwaga na kasi. Kwa hiyo kasi yake lazima obvious itakuwa inaenda inashuka taratibu, lakini kwa nidhamu yake yeye na aina ya uchezaji wake, mimi naamini bado ana msaada, na mmeona hata juzi kwenye timu ya taifa amekuwa na mchango mkubwa. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa Simba. Lazima.